Sony na wasanii wengine. So nataka kwanza tuzizungumzie hizi major record label.
Oh yeah.
Unajua unaposikia leo msanii, mfano labda msanii Tyla, unamwona anatoka South Africa, lakini unagundua kwamba anafika mbali kutokana na kwamba yupo kwenye hizi major record label. Major record label ni zipi na record nyingine ambazo ni kubwa lakini sio major ni zipi?
Oh yeah.
So major record label ni kampuni kubwa za kurekodi muziki ambayo zinamilikiwa na au kusimamia lebo ndogo ndogo. Umenipata?
Oh yeah.
Ni kampuni kubwa ambazo ni za kurekodi muziki na kusimamia record label ndogo ndogo. Wasanii maarufu na wenye uwezo waga wanasimamiwa na record label hizi au kusambaziwa na kutangaziwa kazi zao kote duniani. So major record label ziko record label tatu tu duniani. Hapa anaiongelea Universal Music Group ambao kifupi chake ni UMG, ndo hao nasikia sijui Drake hawashtaki Universal.
Oh yeah.
So hiyo ni major namba moja. Namba mbili ni Sony Music Entertainment, SME.
Yeah.
Lakini namba tatu ni Warner Music Group ambao ndo hii tunaizungumzia leo, CK amejitoa.
Yeah.
So ipo hivi, kwenye Universal Music Group kuna hii ni record label kubwa na kuna wasanii wanasainiwa moja kwa moja kwenye Universal, lakini kuna wasanii wanafanya kazi na Universal kutokana na kwamba wanafanya kazi kwenye record label zilizoko chini yao.
Oh yeah, oh yeah.
Lakini pia unaweza ukafanya kazi na record label ambayo ipo chini ya Universal, lakini wewe mwenyewe una record label yako, hiyo record label yako ndio inafanya kazi na record label ambayo ipo chini ya Universal, alafu wote mpaka mnafika juu.
Lakini
Umenipata?
Oh yeah.
So moja kati ya record label kubwa ambazo zipo chini ya Universal ni pamoja na Interscope Record, Republic Record, Def Jam Record, Capitol Record na Island Record.
Oh yeah.
Na wasanii ambao wapo Universal wakubwa duniani ni pamoja na kwa ukubwa zaidi.
Hicho lingine. Yeah.
Sasa kumbuka wasanii kutoka Afrika, moja kati ya challenge ambazo wanakutana nazo ni kwamba wenyewe wanatoka Afrika. Alafu hizo major record label nyingi zinatoka Ulaya na Marekani, ndo zimejiwekeza sana.
Yeah.
Sasa hivi ndo wanaanza kuweka mizizi yao Afrika.
Branch.
So kuna kitu inaitwa culture disconnect. Sisi ni Waafrika, tuna utamaduni wetu kama Waafrika. So mara nyingi major record label wakati mwingine hushindwa kuelewana kikamilifu na mazingira ya Kiafrika na wasanii kutoka Afrika. Wanapoleta idea zao, lebo hazioni umuhimu wa kuziweka mbele au kuzipa kipaumbele hizo idea kutoka Afrika. So unakuta kazi nyingi za wasanii kutoka Afrika ambao zinasimamiwa na hizi major record label zinakuwa zina zile culture nyingi ambazo ni za western na sio za kutoka Afrika.
Yeah. Yeah.
Mr. Eazi aliamua kuwa independent kupitia kampuni yake ya Empower Africa, na alisema kuwa major record label hawakuwa wanaelewa vibe ya Afrobeats. So yeye ikabidi aamue mwenyewe kutafuta Empower na kujianzisha mwenyewe akiwa na kauli mbiu yake ya local to global strategy yake, na sasa hivi tunaona anasimamia wasanii kibao tu. Nafikiri hata mwaka jana, if it's not mwaka juzi, Nandy, nafikiri mpaka sasa hivi yupo Empower.
Oh yeah.
So hiyo ndo hiyo point hapo nakwambia kwamba ni point, lakini ikija hapo kwenye culture disconnect inaingia. Lakini point namba tatu ni kipaumbele cha masoko na promotion, lack of priority. Major record label huwa na wasanii wengi wa kimataifa, hivyo wasanii kutoka Afrika anaweza akakosa promotion kwa sababu kuna msanii kutoka Marekani anafanyiwa promotion, kuna msanii kutoka Uingereza anafanyiwa promotion kwa wakati huo. Nakumbuka Diamond Platnumz aliwahi kutaja kwamba sababu mojawapo iliyofanya yeye kutofautiana na Universal Music ni kutokana na kutopata promotion ya kutosha kimataifa licha ya kuwa na hits kubwa hapa Afrika. Lakini pia Burna Boy alipokuwa na dili la awali kabisa ambalo alilipata kutoka kwa Universal, palikuwa na changamoto hizo za kukosa promotion, ndipo akaamua kuanzisha Spaceship Entertainment na kuanza kufanya promotion zake mwenyewe kabla ya baadaye tena kujiunga na Atlantic kwa masharti mazuri zaidi.
Oh yeah. Oh yeah.
So sometimes kama umegundua tulivyopiga story hapa, Burna Boy alikuwa kwenye major record label, alivyoona mambo yaende vizuri akaanzisha Spaceship Entertainment, akapush, wakaona ndo akampa, yani akaingia ile, ukiingia dili na hizi major record label kampuni tu kampuni, mambo yanakuwa ni mepesi kuliko kuingia wewe binafsi na kampuni.
Ni kama work in East Africa na work with East Africa.
Yes.
Yaani unafanya kazi.
Africa Vybz Kartel alimtunuku Shatta Wale kama King of Dancehall hapa Afrika. So video hiyo pia iliachiwa 2020 kama sehemu ya visual album ya Beyonce ambayo ilikuwa inaitwa Black is King.
Oh yeah.
So impact yake ilikuwa ni kubwa sana kwa Ghana kwa sababu collaboration hiyo hapo ilipelekea mpaka rais wa Ghana wakati huo Nana Akufo-Addo alimsifu Shatta Wale kupitia mtandao wa Twitter.
Oh yeah.
So The Lion King, unajua Watanzania pia tunajivunia sana hiyo filamu ya The Lion King kwa sababu sehemu kubwa ya mandhari ambayo imeonekana kwenye filamu ilikuwa ni imetokana na Tanzania.
Yeah. Yeah.
Hapa nikimaanisha kwamba Serengeti National Park ndio ilikuwa chanzo kikuu cha mandhari ya savana ambayo inaonekana kwenye The Lion King, lakini pia landscape ya nyasi na miamba midogo midogo ikiwemo pia wanyama kama simba, tembo, nyati. Inspiration ilitoka Serengeti, yani Disney walipata inspiration Serengeti, lakini pia Ngorongoro Crater ilikuwa ni eneo ambalo mandhari yake yalisaidia kujenga dunia ya kufikirika ya Pride Rock kwenye filamu hiyo.
Oh yeah.
So watayarishaji wa filamu ya ambayo ilikuwa ni original ya mwaka 1994 na hata ile ya 2019 walifanya safari za kiutafiti, research trips Tanzania ili kupata maisha halisi ya wanyamapori ambao wanaishi Serengeti pamoja na Ngorongoro Crater. Lakini pia msemo maarufu wa hakuna matata ni moja kati ya misemo ambayo inatumika sana kwenye Lion King, na hakuna matata au kwa Kiingereza wanasema no worries ni neno la Kiswahili ambalo limetumika kwenye filamu hiyo, lakini maneno mengine ambayo ni kama simba, rafiki, pumba, Mufasa pia ni maneno fulani yenye mizizi ya Kiswahili ambayo yametumika kwenye filamu hiyo hapo.
Yeah. Simba. Oh yeah.
So unaweza kuona kwa namna gani pia Tanzania tunakuwa proud na hiyo filamu.
Hivi kuna any kind of recognition ambayo tumepata?